Habari Mtanzania, mimi naitwa Beatrice Chalange, niko hapa kuzungumza na wewe jinsi ya kuboresha dira ya taifa ya maendeleo kwa mwaka 2025 2050. Tunaelekea 2025 ambapo taifa kwa ujumla, Tanzania kwa ujumla, kwa sasa ina collect ama inakusanya maoni ya Watanzania kuhusiana na malengo ama dira kwa mwaka 2025 2050. Maoni yangu mimi ni haya. Ningeulizwa kwamba unatamani Tanzania ama nchi yetu itembee na dira ya namna gani, maoni yangu mimi yangekuwa ni haya. Kwanza kabisa natamani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itengeneze mfumo mzuri wa ajira kutoka kwenye ajira za kudumu au tunaweza tukaziita pension based system hadi kuwa ajira za mkataba. Yaani hapo tunapishana. Badala ya kuwepo madarakani kwa kipindi cha miaka 65 ndo unastaafu, basi at least tupeane shift. Unakaa madarakani ndani ya miaka 10, 12 au 15. Baada ya hapo unastaafu, unampisha na mwingine ambaye na yeye amesomea elimu kama hiyo ulionayo na anastahili kukaa kwenye nafasi hiyo hiyo ulionayo, na yeye aweze kupata kiwango cha mshahara ulichokuwa unakipata wewe au hata na zaidi, ili iweze kusaidia kukabiliana na changamoto ama swala zima la ajira, kwa sababu kwa sasa ajira imekuwa ni changamoto sana hapa nchini Tanzania. Wasomi ni wengi sana, wako mtaani, ajira hakuna. Ukisema ujiajiri, sio wote wenye uwezo wa kujiajiri, na mwingine atasema kama nilipaswa nijiajiri, kwa nini nikahangaika kusoma miaka yote hii ambayo nimeweza kusoma? Kwa hiyo ningeulizwa mimi, ningeweza ni kutoa maoni kama hayo. Lakini wakati huo huo, serikali nayo ikiwa inajipanga vizuri kutoa mishahara inayotosheleza mahitaji yote kwa kipindi kile ambacho mtu atakachokuwa ameajiriwa, kama ni miaka hiyo 10 au 15, basi serikali jitahidi kutoa mishahara mizuri ambayo inaweza ikatosheleza mahitaji yale ambayo yatahitajika. Hilo ni swala namba moja kwenye swala zima la ajira. Lakini nikijaribu kuangalia tena swala la pili ama lengo lingine ambalo serikali ikiliazimia huenda ikasaidia wimbi kubwa sana la kupambana na vijana ambao hawana cha kufanya, ni serikali ianzishe benki maalum ya kutoa mikopo kwa wajasiriamali vijana ambao wanaomaliza shule ya msingi na sekondari, vyuo vya kati, ikishirikiana na halmashauri zetu tulizonazo hapa nchini, na hii itaweza kusaidia kupunguza ombwe la vijana pia kukosa ajira. Kwa hiyo utagundua kwamba hapo nimezungumzia masuala mawili. Uanzishwaji wa benki ambazo zitakuwa zinasaidia kwa upande wa kutoa mikopo yenye masharti nafuu ama riba nafuu kwa wale wanafunzi ambao wamehitimu darasa la saba ama elimu ya msingi na hawana sifa za kujiunga na vyuo au hawana sifa za kupata ajira serikalini au hawana sifa za kupata ajira kwenye taasisi fulani fulani. Basi benki hizi zitakuwa zinawawezesha ama zinawasaidia kupata mikopo ikisaidiana na halmashauri ambazo ziko karibu na wao kwa ajili ya kuwasaidia kuwasimamia vizuri kwenye zile biashara ambazo wanazianzisha, project ambazo wanakuwa wakizifanya, viwanda ambavyo watakuwa wanavifungua. Itakuwa inasaidia kuwainua wale vijana na familia zao kwa ujumla na kukuza uchumi wa taifa, uchumi wa mtu mmoja mmoja, na kuondoa hali nzima ya utegemezi kwa ndugu jamaa na marafiki. Hilo ni swala ambalo nimeliangalia, lakini pia uwepo wa ukomo wa ajira zile za muda mrefu za kuajiriwa na serikali ama taasisi fulani hizi kubwa kubwa, at least tupishane, hiyo inaweza ikasaidia. Lakini pia lingine ambalo sijui kwamba mwingine anaweza akalitizama kwa namna gani au anaweza akalichukuliaje ni swala la uwepo wa usimamizi mzuri kwenye swala zima la uzazi wa mpango. At least tunaona nchi za wenzetu, kuna nchi ya China na nchi nyingine ambazo wameweza kupiga hatua kwenye masuala mazima ya uchumi na teknolojia.
Walianzia kwenye masuala mazima ya uzazi wa mpango. Waliweza kupitisha sheria kwamba at least kila familia iwe na watoto kuanzia labda wawili au mmoja, ni kwenye mataifa ya wenzetu. Lakini kwetu Tanzania, kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ataazimia kupitisha hili ama kuangalia hili kwa mapana, anaweza akapitisha hili kwamba at least labda kila familia kuwe na watoto watatu wanne. Sensa ambayo imefanyika mwaka 2022 inaweza kutupa majibu. Wale watu ambao wana uwezo mkubwa, uwezo wa kati na uwezo wa chini, vinaweza vikapangwa viwango pale kwamba kama una uwezo wako wa juu unaweza ukazaa watoto wako wanne au watano, lakini kama uwezo wako wa kati, basi sheria ipite kwamba uwe na watoto labda watatu au watoto wawili. Na wewe ambaye labda hali yako ni ngumu sana, unaenda taratibu, at least anza na mtoto mmoja, kadri utakavyoendelea kupiga hatua kiuchumi, ongeza wa pili, ongeza wa tatu, hivyo. Hii itasaidia kwenye swala zima la kupambana na ajira, kukua kwa uchumi, lakini pia kukabiliana na changamoto mbalimbali za maisha na mambo mengine. Itarahisisha pia wakati mwingine tutakuwa na kizazi ambacho serikali itaweza kukimudu kwenye swala zima la kukipatia elimu ya juu. Wanaweza wakatoka nchini kwetu wakaenda kusoma kwenye mataifa ya wenzetu, kusoma teknolojia mpya na mambo mengine, kwa sababu utakuwa unapata urahisi huo. Wakati huo ajira nazo zikiwa zinaenda kwa shifti, kila mmoja anapata ajira, na yule ambaye anabahatika kupata ajira basi anapata kiwango fulani cha fedha ambayo itamsaidia kujikimu, na si kujikimu tu, itamsaidia kuendeleza maisha yake, kuboresha hali ya maisha ya kwake, na ile familia ndogo alionayo atakuwa na uwezo wa kuimanage katika kuipatia mahitaji hayo ya msingi. Huo ni mtizamo wangu na ni maoni ya kwangu. Hayo ni maoni ya kwangu, ni maoni ya kwangu. Kwa hiyo serikali sasa ambapo inatengeneza dira hii mpya kwa mwaka 2025 2050, utagundua kwamba ni miaka mingi. Kwa hiyo ni wajibu wa kila Mtanzania, ni wajibu wa kila mwananchi, ni wajibu wa kila mmoja wetu kuweza kutoa maoni. Unatamani dira ya taifa iwe kwa namna gani, iende kwa namna gani? Ni katika hayo. Wengine watazungumzia kwenye swala zima la maadili, wengine watazungumzia kwenye swala zima la labda afya, swala zima la mambo ni mengi ya kuangazia, lakini mimi nimejaribu kuangalia kwa namna hiyo. Nimefurahi sana kusema nawe, nimefurahi sana kuzungumza nawe. Mimi ni Beatrice Chalange. Karibu Mtanzania mwenzangu, tuendelee kutoa maoni ya Dira ya Taifa 2025 2050. Asante kwa kunifuatilia.